Ya Bunge ya Bajeti imeishauri serikali kuongezea ruzuku katika baadhi ya halmashauri zenye vyanzo vichache vya ukusanyaji wa mapato ya ndani ili kuviwezesha halmashauri hizo kutekeleza miradi yake ya maendeleo kikamilifu. Ushauri huo umetolewa Dodoma na baadhi ya wabunge wa kamati ya bunge ya bajeti, ambapo wamesema kuwa kutokana na baadhi ya vyanzo vya mapato vya halmashauri kutolewa kumeathiri ukusanyaji wa mapato ya halmashauri hizo. Hii hapa ni taarifa ya mwandishi wetu Tatu Abdalla kutoka Dodoma.
Siku ya pili ya mafunzo ya uchambuzi na uchangiaji wa bajeti kwa wabunge walio katika kamati ya bunge ya bajeti, mafunzo yaliyolenga kuwasaidia wabunge hao kusimamia mapato na matumizi ya serikali. Mara baada ya mafunzo hayo kumalizika, wabunge hao wamezungumza na TBC na kutoa rai kwa serikali kuangalia namna ya kuzisaidia halmashauri zenye vyanzo vichache vya mapato ya ndani ili viweze kutimiza majukumu yao.
Ruzuku ziweze kuongeza kwenye halmashauri ambazo hazina makusanyo mazuri ya ndani na ufanyaji kazi wao kidogo ni mdogo.
Pamoja na mabadiliko haya ya sera ya bajeti, halmashauri nyingi sana zitakuwa katika wakati mgumu sana, kwa sababu baadhi ya halmashauri si rahisi sana kujiendesha kwa vyanzo pekee vilivyobaki. Kwa mfano, baadhi ya halmashauri zimeondolewa baadhi ya vyanzo vya mapato ambavyo vinakwenda serikali kuu, lakini bado unakuta hata mgawanyo wa bajeti unaweza kukuta kwamba serikali kuu inatenga bajeti sawa kati ya Kahama labda na Chemba, labda na Kondoa, labda na Misungwi, kitu ambacho nadhani ipo haja ya kuangalia namna gani unaweza kubadilisha jambo hili.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Hawa Ghasia amesema mafunzo ya bajeti yatawasaidia kusimamia mifumo ya kibajeti, huku wengine wakiomba mafunzo hayo yawafikie wabunge wote ili kuboresha usimamizi wa matumizi ya fedha za umma katika halmashauri zao.
Sisi ni wabunge, basi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaboresha sheria ambazo zinaendana na changamoto ambazo zipo. Lakini ukiangalia kwa kiasi kikubwa serikali imefanya maboresho mengi sana, haswa kwa upande wa ukusanyaji wa mapato, mifumo ya ufuatiliaji, mifumo ya udhibiti mianya ya makusanyo, lakini mifumo pia ya kuhakikisha kwamba kinachotengwa kinapofika kule kinatumika kwa kazi ile ile ambayo imekusudiwa.
Hamu yangu mimi ni kwamba mafunzo haya yasingekuwa tu kwa kamati zetu hizi nne. Nadhani ya mafunzo yanahitaji wabunge wote, kwa sababu wabunge hawa ni madiwani katika majimbo yao. Elimu hii watahitaji kwa ajili ya kusimamia matumizi ya fedha za umma katika majimbo yao, lakini hata pia katika kufuatilia na kusimamia ukusanyaji wa mapato ya serikali.
Tangu wakati wa kupanga bajeti, masuala ya usawa wa kijinsia yanazingatiwa? Kwa sababu utambue kuwa tuna asilimia zaidi ya 51 ya wanawake ambao wao vile vile wana mahitaji yao zaidi ya ule ujumla. Kwa wote tunahitaji makazi, tunahitaji afya, tunahitaji elimu nini, lakini bado kuna mahitaji mahususi yanayoendana na jinsi ya mtu.
Nikiripoti kutoka makao makuu ya nchi mjini Dodoma, mimi ni Tatu Abdallah wa TBC.